Huenda ikachukua miezi 5 kabla ya shirika la Guinness World Records kufanya uamuzi wa kumtambua rasmi Truphena Muthoni kutoka Kenya kwa kuvunja rekodi ya kukumbatia mti kwa saa 72. Muthoni mwenye umri wa miaka 22 ambaye awali anatambulika kwa kuvunja rekodi ya kukumbatia mti kwa saa 48, anasema jitihada zake zinalenga zaidi kuongeza ufahamu wa hatari inayoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa na ukataji miti. Lakini kwa nini watu wanatafuta rekodi hii? Shirika la Guinness linasema linapokea takriban maombi 1,000 kwa wiki duniani kote ya watu wanaotaka kutambuliwa. Rekodi ya dunia ya tuzo ya kifahari linalowekwa katika kitabu cha Guinness, kitabu cha marejeleo cha Uingereza kinachochapishwa kila mwaka, kikiorodhesha rekodi za dunia za mafanikio ya binadamu. Kupata rekodi ya dunia ya Guinness haina manufaa yoyote ya kifedha, lakini inaweza kuwa na manufaa mengine kama vile kutambuliwa kimataifa, mapendekezo na umaarufu ambao mtu anaweza kutumia kutengeneza mapato mazuri. Hebu sasa tuangalie baadhi ya Wakenya ambao wanatambulika kwa kuweka rekodi tofauti duniani katika Guinness. Wanariadha wanaongoza. Mwaka 2019 mwanariadha mashuhuri Eliud Kipchoge alikuwa wa kwanza kukimbia marathon chini ya saa 2 katika Ineos 1:59 Challenge isiyo rasmi, mafanikio yanayotambuliwa na Guinness World Records kwa kukimbia chini ya saa 2. Gwiji wa masafa ya kati David Rudisha akiwa na umri wa miaka 23 pia alishikilia rekodi ya dunia ya wanaume wa kukimbia mita 800 kwa dakika 1 sekunde 40 wakati wa michezo ya Olimpiki ya London mwaka 2012. Faith Kipyegon yuko kwenye rekodi za dunia za Guinness akiwa mwanamke wa kwanza na wa pekee kukimbia mita 1500 chini ya dakika 3 na sekunde 49 baada ya kuweka rekodi mpya ya dunia huko Oregon. Mwanariadha mstaafu Tegla Loroupe kwa sasa anashikilia rekodi tatu za dunia ambazo ni pamoja na mwanamke mwenye kasi zaidi mara nyingi zaidi katika mbio za mita 20,000, 25,000.
30,000.
Hapo awali alikuwa na rekodi ya dunia ya marathon kama mwanamke wa kwanza Mwafrika kufanya hivyo. Kimani Ng'ang'a Maruge anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kwa kuwa mtu mzee zaidi kuanza shule ya msingi. Alizaliwa karibu mwaka 1920. Maruge alikuwa mkongwe wa kikundi cha Mau Mau ambacho kilipambana dhidi ya utawala wa kikoloni wa Uingereza katika miaka 1950. Alikuwa mjane na babu mwenye wajukuu 30. Wawili kati yao walikuwa wanafunzi katika shule moja aliyosoma. Aliishi maisha yake ya utotoni bila elimu rasmi. Alijiunga na darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Kapkendoiwo mjini Eldoret Januari tarehe 12 mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 84. Alifariki dunia mwaka 2009. Joseph Love wa Kilifi aliwahi kushikilia rekodi ya kukamua ng'ombe maziwa kwa kutumia mkono wake kwa saa 24. Mnamo mwaka 1992 alikamua lita 531 za maziwa kutoka kwa ng'ombe 30. Hizi ni baadhi tu ya rekodi zinazoshikiliwa na Wakenya. Wakenya wanasubiri sasa kwa hamu kuona kama mwanamazingira Truphena ataongezea nchi hiyo tuzo nyingine ya kifahari, huku Guinness World Record ikisema kuwa kwa sasa inachunguza ushahidi kabla ya kuamua kama atapata rekodi hiyo rasmi.